Naibu Rais wa awali Rigathi Gachagua amemshutumu Rais William Ruto kwa kuwaruhusu ama kuruhusu operesheni za polisi wasiofuata sheria, akidai kuwa kikosi cha polisi 101 kimeundwa na kufunzwa na idara ya upelelezi wa kitaifa NIS kwa ajili ya utekelezaji wa utekaji nyara, mateso pamoja na mauaji ya nje ya mfumo wa kisheria. Gachagua pia amedai kuwa kikosi hicho kinaendesha kazi yake kwa amri moja kwa moja kutoka kwake Rais Ruto na kuitaka serikali sasa kuvunja mara moja kikosi hicho. Alizungumza haya pamoja na seneta wa Murang'a Joe Nyutu ambaye alimkosoa Ruto akimtaja kuwa ni mtu asiyefuata mema na kuwaomba Wakenya wasimchague tena wakati wa uchaguzi ujao. Viongozi hao wawili walitaka ukatili waliodai unafadhiliwa na serikali ukomeshwe mara moja na kuitaka serikali itoe majibu na kuwajibika kikamilifu.
I have seen William Ruto saying that he is not going to allow rogue police officers. The rogue police officer called Lagat works under the instructions of William Ruto. When I was in Kasarani, Mwiki PCEA, it is William Ruto who called Lagat and told him to withdraw police officers so that goons can come and attack us inside church.
Na ukweli kwamba hata sasa hivi tunavyoongea hivi, Ojwang akilala katika mochari, bado Lagat ako kazini. Hiyo ni ithibati tosha kwamba wewe ndiye uliokuwa umemtuma wewe Ruto, na ndio sababu wananchi wanasema wewe ni one. Aende asiende, aende asiende, ameua hajaua, ni mnyama si mnyama.